Bwana Yesu, wewe ni Baba yetu. Ni muda mwingine tena tunaikaribia madhabahu yako, tunajishikamanisha na wewe. Tutakase, tuoshe kwa damu yako, chilia ndani yetu utulivu na usikivu, na neema yako ituatamie. Tunatamani kukusikia wewe tena ukisema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu tutakayokuelewa. Ninamwachilia msikilizaji wetu huyu alipo popote, ninamshikamanisha na hiki ambacho umekusudia kusema nasi, nasi tuko tayari kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Tunaendelea na lile somo letu gumu.
Somo gumu lakini linatuvusha.
Kwa kweli kabisa.
Ndio.
Sasa ukishaliona ni gumu, saa zingine unaweza ukalipanchi ukasema hili sio la kwangu.
Lakini kumbe linakuhusu pia.
Yes. Na hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya kwako. Nilikuwa nazungumza asubuhi na watu wa pale usharikani kwetu kwamba hata masomo magumu yapo kwa ajili ya pia kutufundisha, kutuvusha mahali.
Amina.
Yaani hatupo kwa ajili ya vitu laini. Kwa wale wamama na wazazi waliolea watoto kuanzia hatua ya kwanza, wanajua mtoto hatanyonya muda wake wote.
Amen. Kweli.
Hata kama kigoma kuanza kunywa uji taratibu, atapewa kijiko kimoja, viwili, vitatu, vinaenda taratibu, anaingia kwenye vyakula vigumu.
Nakwambia utakunywa hata vya dawa.
Asante sana dada Potina. Kwa hiyo tusipende tu yale mafundisho laini yanayotutia moyo, yanayotufariji hata wakati mwingine ambapo tunapaswa kuonywa. Biblia inasema karipia, onya, shauri na elekeza. Kwa kuna vitu vingi vya kuweza kufanya kupitia neno lake. Kwa hata hili gumu lipokee tu.
Amen. Unazungumza huo mstari ama hilo neno la kukaripia, kuonya.
Yeah. Yeah. Ndio.
Juzi Jumamosi tulivyokuwa hapa kwenye kipindi cha watoto, wasemavyo watoto kutoka ushirika wa Highland.
Okay. Sawa. Yeah.
Walifika hapa watoto wakiwa wameambatana na walimu wao Parishiweka.
Yeah.
Kiukweli wale watoto mimi wamenipa fundisho kubwa sana sana.
Amen. Amen.
Si kwa utulivu waliokuwa nao watoto, lakini sio kwa programu nzuri ambazo watoto waliziandaa.
I say. Yeah.
Mara nyingi huwa naona wengi wakija wameandika kwenye karatasi, lakini wale viliandikwa kichwani.
Okay. Yeah. Amen.
Sikuona mwenye hata kikaratasi kidogo kwamba atashindwa alafu angalie au anayesoma Biblia, lakini Biblia ilimezwa kichwani.
Cha kuangalizia. Yeah. Amen.
Kwa hivyo nilijifunza kitu kikubwa sana. Lakini wakati huo nikamuuliza mwalimu wao, Mwalimu Eda Sanga, kwamba mwalimu, unafanyaje hivi?
Yeah. Okay. Haya mambo yakaenda.
Haya mambo yakaenda na huu utulivu. Na nilizungukwa, walijaa hapa.
Yeah.
Wakati mwingine ungesikia tulia, usipige kelele, fanya hivi, lakini haikuwepo hiyo.
Saa zingine unafinya kwa chini chini mambo yaende.
Unajikuta washafika hapa kwangu, wanatakana wazungumzie hapa, lakini ile ilikuwa ya peke yake.
I say. Utulivu. Yeah.
Akasema kama maandiko yanavyosema, wakati mwingine onya, karipia, tunafanya hivyo, lakini yote hayo ni kujenga nidhamu ya watoto na wajue kwamba wanapokuwa mbele za Mungu wanatakiwa kuwa wanyenyekevu.
Okay. Yeah. Sawa, sawa. Yeah. Amen. Amenifundisha kitu kikubwa sana.
Ndio.
Mara nyingi sana tunapokuwa kwenye semina huko sharikani, kuna wale wazazi wanaokuja na watoto wa umri wa mtoto kuelewa kabisa, lakini wakifika kwenye zile kanisa ambazo zina madarasa ya chekechea kunakuwa na bembea.
Ndio.
Kwa mtoto anachomoka kwenye semina anaenda kwenye bembea, wakati wa kutoka unatoka naye.
Kubembea.
Nikamwambia hiyo sio sawa. Yaani ile mtoto kufundishwa tu kukaa ibadani akajua nimekuja kwenye ibada akakaa, hata kama ataokota kamoja katamsaidia kwenye maisha ya kwake.
Ndio. Sana.
Kwa hiyo sana sana, na ajenda ya kuwekeza kwa watoto ni muhimu sana.
Na kakiingia kameingia hakatoki.
Unaweza ukaona kama vile amekremu kichwani, lakini kuna wakati huo mstari utakuja kumvusha kwenye kona nyingine.
Kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza vya kutosha kwa watoto.
Huwezi kuamini kuna mtoto hapa alikariri mistari 29 ya Biblia bila kusoma mahali, bila kutetemeka, bila kupepesa mdomo kwamba amesahau 29.
Yeah. Wow. Say. I say. Say. Nategemea hiyo mistari itapepa.
Nikaona mbona huyu amalizi?
Yeah.
Mwisho nikamwambia ni mangapi hayo? 29.
Ameiweka kichwani.
Kichwani, kichwani, hajasoma Biblia, hajasoma kwenye karatasi wala daftari, yapo kichwani.
Amen.
Nikasema au kwa sababu wanatoka usharika wa Mwalimu Wito. Au hao watoto wanafundishwa pia na Mwalimu Wito.
Hapana, ni kwa sababu hapana.
Hivyo vyote nina uhakika kabisa ni neema ya Mungu, lakini pia ni uongozi mzuri wa Mama Agnes Mangara. Penda sana watoto yule mama.
Amen. Amina.
Lakini pia tuna wainjilisti wawili pale wanatumika vizuri. Pale Shweka yuko mstari wa mbele.
Amina. Amen.
Na mara zote ukipanda wenyewe wako gorofani, darasa lao liko gorofani. Ukienda kule mara nyingi unakuta kuna utulivu, kuna uchaji.
Gorofani juu.
Kwa ninawashukuru pia kina Mama Eda Sanga na kundi lake la walimu kwa moyo wanaofanya utumishi wao.
Ndiyo, amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Lakini pia tukushukuru na wewe kwa nafasi yako ambayo ulifanya na kuwafanya watoto wafike hapa studio.
Tunamtukuza Kristo. Amina. Sifa kwa Yesu peke yake.
Tunashukuru sana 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 kwa utumishi wako.
Amina, asante sana.
Kuna wengine wanadhani kwamba labda watumishi wao hapana, kama hivyo walizungumza hapa, sio mimi, na mimi nilikuwa sijui, japo nilikuwa na wewe hapa mpaka Ijumaa, ila nilikuwa sijui, lakini waliyazungumza hapa kwamba mwalimu wetu alituwezesha, kagharamikia vyote hadi tukafika hapa.
Okay. Yeah. Yeah. Amen. Yeah.
Kwa hiyo walitoa shukrani zao.
Amina. Tunamshukuru Yesu.
Kwa hiyo tunaendelea kukubariki na wewe.
Amina, asante sana.
Lakini pamoja na yote, kuna mtu naye kwa akaandika Anastasia yeye akasema, mwalimu, asante sana kwa siku ya Jumamosi, watoto kuja studio, Mungu akubariki na akukumbuke tu zaidi.
Ndio. Yeah, okay. Ndio. Amina, asante sana.
Amina.
Tunashukuru kwa kila jambo, lakini sifa na heshima na tukuzo ni kwa Mungu peke yake aliyetuwezesha.
Amen. Amen.
Amen, asante sana.
Sawa.
Amen. Jamani, dada Poti aliturudisha Jumamosi. Kwa hiyo unajua huyu mama ndani yake pamoja na ratiba zote, lakini ukiingia kwenye moyo utakuta nafasi ya watoto.
Amen.
Kwa hiyo amen, amen, asante sana.
Na ninawapenda sana watoto. Yaani ninafanya kwa moyo wa kupenda kwa sababu nawapenda, ni marafiki zangu.
Amen. Yeah. Amen, asante sana.
Amina.
Amina, nikushukuru mpenzi msikilizaji wetu. Tuendelee sasa na kipengele chetu cha pili cha uponyaji. Kama ulikuwa umeenda pamoja nasi toka tumeanza, tumesogea mbali kidogo kwenye somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Yaani kila ninapodhani kwamba hapa inawezekana ndo mwisho, naona kuna vitu vingine vinakuja.
Vije tu, vije tu ili tupone.
Kwa Mungu atusaidie.
Na haya yote ya kurudi nyuma mpaka Jumamosi ni kwa ajili ya somo hili.
Yeah. Yeah. Amen, amen, amen.
Utumwa wa dhambi, somo gumu, lakini ambalo limevusha wengi, hata watoto pia wanaendelea kukua katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu.
Yeah. Amen. Yes. Yeah. Amen. Amen, asante sana. Leo nimekuwa mtulivu jamani, niko na dada Poti na kwanza aliyetoka likizo lakini aliye na upako wa Jumamosi.
Amina.
Amen. Kwa tuliangalia vipengele sasa vinavyoweza kukusaidia kushinda dhambi. Tuliangalia cha kwanza, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Tuliainisha vitu kadhaa kule ndani na namna ambavyo unapaswa kufanya. Lakini jambo la pili, maombi binafsi. Maombi binafsi. Maombi binafsi yana tabia nyingi sana, lakini miongoni mwa mambo tuliyoainisha, maombi ya muda mrefu, maombi ya kufunga yanautiisha mwili wako uticha Kristo. Unapokuwa umefunga, wale waliowahi kwenda zile tatu kavu bila kunywa na kula wanajua inafika mahali mwili hauwazi chochote kile isipokuwa unafika mahali unatamani kula. Ukishafika hapo, manake umeunidhamisha, umeutiisha kutokuwaza ubaya na vitu vibaya na kuwaza kilicho cha Mungu. Ajenda ya tatu tukasema ni moyo wa kumpenda Mungu wako. Moyo wa kumpenda Mungu wako. Na tukasema si tu kumpenda Mungu wako, lakini kumpenda Mungu wako katika mambo manne ama katika viwango vinne ama katika kona nne. Tulisoma hayo kwenye Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5, Injili ya Mathayo 22:37 na Marko 12:30. Kwa wale waliokuwepo najua nakumbuka, kama wewe ndio umeanza kusikiliza leo, narudia tena. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5, Mathayo 22:37, Marko 12:13. Mistari hiyo yote imeainisha mambo haya manne, isipokuwa Mathayo moja hakuliainisha. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili na kwa nguvu zako zote. Sasa nilikwambia kumpenda Mungu wako kwa namna hiyo maana yake ni pana kuliko maelezo. Lakini tulianzia kwenye kona Ya nini maana ya kupenda, ili tupate kujua tunaposema tunampenda Mungu kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nguvu tunamaanisha nini. Nikasema mahali popote palipo na upendo pana kuthamini. Ukiona mtu anakuambia nakupenda, kwenye inbox kuna message karibia 20 zote zinakuandikia I love you, lakini wakati unaumwa hajali, hathamini, hakupi ile hadhi ya kukuheshimu katikati ya mazingira unayoyapitia magumu, jue huyu wala analo jambo lingine. Kwa kuna kuthamini kwenye upendo. Kwa unapotaka kupima kiwango cha anayekupenda ni pamoja na kukuthamini. Kukuthamini. Je, unaiona thamani yako kwake? Unaona namna ambavyo anakuthamini kwenye maisha yake? Lakini pia tukazungumza habari za kumpenda Mungu, manake kumpa nafasi ya kwanza katika vyote, yeye awe ni namba moja. Lakini pia kumpa hadhi anayostahili, kumtanguliza katika kila kitu, ama kumpa kipaumbele. Sasa angalia, nikasema Biblia inaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili zako, na kwa neno mpende kwa maana ya kuthamini, kumpa nafasi, kumpa hadhi na kumtanguliza. Nikasema anapoainisha hayo mambo manne kwenye upendo, maana yake unapaswa kumpenda Mungu wako kwa namna zote, kwa viwango vyote na kwa hali zote. Yaani tungepaswa kuifafanua moja moja. Kwa moyo maana yake nini? Kwa roho maana yake nini? Kwa nguvu na kwa akili maana yake ni nini? Lakini mjumuisho wa maneno hayo yote manne unabeba tafsiri hii kwamba kilichoandikwa kwenye hiyo kona, maana yake unapaswa kumpenda Mungu wako kwa namna zote. Iwe ni wakati wa machozi, iwe ni wakati wa maumivu, iwe ni wakati wa maombolezo, iwe ni wakati wa kujeruhiwa, moyo wako mpende Mungu. Ziwe ni nyakati za furaha, za kicheko, tabasamu na kucheza, umpende Mungu wako. Unapita mahali pagumu, pazito, pakame na pakaufu, moyo wako umpende Mungu. Unapita mahali pepesi, penye mpenyo, penye urahisi na ulaini na tambalale, bado unapaswa kumpenda Mungu wako. Tunachopaswa kukifanya nyakati na majira na kona na wakati wowote, tumpende Mungu bila kujali ikoje. No matter how. Cha kwanza, kama tunampenda Mungu, lazima yeye apewe nafasi yake na hadhi ya kwake. Nikakusogeza kwenye kona ambayo ilitupeleka kwenye kutafakari vitu vichache, tukatafakari kimoja. Nikasema moyo wako unapompenda Mungu wako kwa namna hii ipi? Kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nguvu zako, utajikuta ndani yako moyo wako unazalisha mambo yafuatayo. Yaani ile kwa tafsiri ya kumpenda Mungu kwa namna na kwa viwango na kwa hali zote, moyo wako haubaki hivi hivi, ndani yake unazalisha mambo yafuatayo. Yako mambo karibia matano, na Ijumaa tuliangalia jambo moja tu la kwanza. Nilikuambia moyo wako unazalisha kitu kinachoitwa kupenda kufanya yanayompendeza Mungu umpendaye. Moyo wako unazalisha kumpenda Mungu, kufanya mambo ambayo yani unapenda kufanya yanayompendeza Mungu umpendaye. Automatically moyo unaompenda Mungu utafanya yale yampendezayo unayempenda. Sasa tulisoma kwenye Kumbukumbu hapo, wacha tusome kwa sababu tulikimbizana napo kwa sababu ya muda. Natamani turudi hapo kwenye Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati, kama una Biblia karibu na wewe, Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa kwanza. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione kwenye hiyo kona, kitupe picha ya kile ambacho tunatamani tukione. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako. Angalia viambatanishi vya kumpenda Mungu wako. Anasema na kushika siku zote, sio siku moja, kushika siku zote mausia yake. Mausia yake. Namba 2, na amri zake. Namba 3, na hukumu zake na maagizo yake. Kwa hiyo moyo wa mtu anayempenda Mungu utamwona kwenye kona hii, si tu kwenda Jumapili, si tu kutoa sadaka, lakini moyo wa mtu anayempenda Mungu utamkuta anashika mausia ya Mungu, amri za Mungu, hukumu na maagizo ya Mungu kila wakati, bila kujali yuko nyumbani ama yuko boarding, Yuko nyumbani ama yuko barabarani, yuko njiani ama yuko mahali pengine popote, anaongea na simu ama anaongea na mtu live. Unapokutana na mtu yuko Kariakoo anakuambia niko Kigamboni, ujue kuna shida kwenye mahusiano yake na kumpenda Mungu. Unapomwona mtu anatoka nyumbani kwenye handbag ameweka nguo za kuvaa huko anakoenda, lakini ametoka hapo amevaa vizuri, ujue kuna shida ndani ya moyo wake. Unapomwona mtu anapokuwa nyumbani na anapokuwa boarding kuna maisha tofauti, ujue kuna shida kwenye maisha ya kwake. Na ndio maana kama moyo wako unampenda Mungu, hautasubiri uko mbele ya mume, mke ama wazazi ndipo uonyeshe tabia fulani. Tabia zako mahali popote ziko constant, hazibadiliki. Hicho ndicho kipimo cha moyo wa kumpenda Mungu. Kwa hiyo mwenye moyo wa kumpenda Mungu atazishika amri zake popote, na wala hauhitaji kumuhimiza, huhitaji kumwomba, huhitaji kumbembeleza wala kumwelekeza. Anachokijua kwamba ni amri, ni maagizo, anachojua kwamba ni hukumu na maelekezo ama makatazo ya Mungu, anayafanya popote pale. Kwa nini tumekuwa na watu kama vinyonga? Ni kwa sababu ya kuishi maisha ya kuigiza, sio maisha ya usahihi. Kwa hiyo huyu mtu atazishika amri za Mungu, ataziishi, atazitii, atazifuata kila wakati na kila mara, bila kujali yuko kwenye kona gani. Na hizo hazihitaji kuandikwa, maana yake tayari kwenye moyo wake zimekwisha kuandikwa. Kwa anajua kabisa kwamba hiki hakimpendezi Mungu, hiki hakimfurahishi Mungu, hiki si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa jambo ambalo moyo wa mtu unaompenda Mungu utaliona ni mtu ambaye atahakikisha anafanya yampendezayo Mungu, yaliyoko kwenye maagizo, kwenye amri na kwenye sheria ya Mungu, atayafanya wakati wote, usiku na mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Na atafanya wala si kwa kulazimishwa, yani ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo, na atafanya kwa kumaanisha, bila kuangalia nani yupo ama nani hayupo. Wakati fulani tulikuwa tunazungumza na mke wangu pale nyumbani, alizungumza maneno magumu sana. Akaambia hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya kwetu kuishi kwa kumwogopa Mungu kuliko kuishi kwa kumwogopa mtu. Mtu ana mipaka. Mumeo ama mkeo huwezi ukaenda naye mahali popote, alafu ni binadamu, ana halmashauri kamili kichwa. Kwa hiyo ana maamuzi ya kufanya chochote na popote, na saa zingine hata usijue. Lakini huyo mtu akimpenda Mungu hahitaji kutokuwepo ndipo afanye ubaya anaoufanya. Mahali popote alipo akiwa na hofu ya Mungu atakifanya, hata mahala ambapo haupo, si kwa sababu anakuogopa wewe, anamuogopa Mungu. Sasa hiyo sentensi imekaa vizuri sana ili uweze kuielewa. Kwa inawezekana wewe ni mwanafunzi, wewe ni mume, wewe ni mke, utafanya kwa hofu ya Mungu, si kwa hofu ya mtu. Na ndio maana kwenye maisha yetu kuna zile ajenda za kwamba ninatamani tumwombee baba, mama, mtoto amekuwa mlevi, amekuwa na shughuli hizi. Sikiliza, ukimwomba akaacha pombe anaweza akaanzisha uzinzi. Lakini ukimwomba Mungu amjue Kristo kwa kumaanisha hivi vingine vyote, automatically atajikuta ameviacha. Kwa hata ajenda za kuziombea pia ni muhimu kuwa na namna ya kuziombea. Tumekuwa saa zingine tukinyamaza kimya kwa sababu tunajua tunazungumza na watu wa namna tofauti kiimani. Lakini ninachotamani, usilete ajenda ya aache pombe, aache sigara, aache uzinzi, aache Ombea huyo mtu aokoke, amjue Kristo. Akishazama huko ndani, hivyo vyote vitakaushwa na kuyeyushwa baada ya kumjua Kristo Yesu, na atajikuta anatamani kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu kuliko kufanya yaliyo ya tamaa za mwili wa kwake. Na niruhusu niseme jambo la pili. Angalia jambo la pili. Unapokuwa unampenda Mungu kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa akili zako, nini kinachozalisha kingine? Anasema jambo la pili, ndani yako unatamani kila wakati kuboresha mahusiano yako na Mungu. Kila wakati unatamani kuboresha mahusiano yako na Mungu. Yaani kwa sababu unampenda, hutamani ufanye kinyume ili kuharibu mahusiano na ushirika wako na Mungu. Kwa hiyo kila hatua unayoipiga, kila jambo, kila wazo, unavifanya vyote katika mlengo wa kumpendeza Mungu wako. Kwa sababu unajua wewe na Mungu tayari mmekwisha kushikamana katika namna ya kuwa na mahusiano na ushirika ulio bora.
Na kwa sababu kuna ushirika na mahusiano hayo, hutamani chochote kinachoweza kuvuruga. Unapoona kwenye maisha ya kwako unafanya chochote bila kujali athari za mahusiano yako na ushirika wako na Mungu, ujue kiwango chako cha kumpenda Mungu kimepungua ama hakipo kabisa. Kwa sababu automatically kwenye hiyo kona ndiko ambako unaweza ukajua. Na tumekuwa na hiyo ajenda ya watu wengi, na hasa wadada wanapohitaji mwenzi, unamuuliza ehe, kigezo chako ni nini? Unasema ni hofu ya Mungu. Huwa ni mara zote ninaongeza kingine, huwa ninauliza hofu ya Mungu kwako ni nini? Kwa sababu sio kila anayeenda kanisani ana hofu ya Mungu. Kuna watu wanaweza kaja kanisani kwa sababu anakutaka, akishamaliza haja zake ameshamaliza, ameondoka hapo. Lakini jambo la pili, huwa mnasahau kwamba huyo mtu ninayetaka kuolewa ama ninayetaka kumwoa, ninatamani mtu anayempenda Mungu. Mtu anayempenda Mungu. Maana yake akimpenda Mungu, ajenda ya kwanza nimekwambia atahakikisha anampendeza Mungu. Ile kumpendeza Mungu unapata bonus kama mke ama mume, kwa sababu hivyo pia vitaugusa moyo wako. Lakini jambo la pili, huyo mtu kama anampenda Mungu atatamani kila wakati kuboresha mahusiano yake na Mungu. Anapoboresha mahusiano yake na Mungu, mathalani hawezi akafika mahali akatoka nje ya ndoa, hawezi akafika mahali akawa na hasira ya kutaka kukuua, hawezi akafika mahali akakutukana matusi, kwa sababu anajua hicho ni dhambi. Si tu kwamba anakuumiza anayekutukana, lakini anaharibu mahusiano yake na Mungu. Wadada, mngeelewa hapo, ingewasaidia mnaotaka kuolewa. Kwa unapoitazama hiyo kama ajenda ya mke ama mume aliye na moyo wa kumpenda Mungu, maana yake ndani yake huyu mtu atakuwa kila wakati sio kwamba tu anajitahidi, anafanya ili kuboresha mahusiano yake na Mungu. Na katika mazingira hayo atajikuta anatamani kila analolinena, maana yake kila neno liwe ni neno jema kwa mtu, kwa sababu Biblia inasema kwamba unaposhindwa kumtendea mema unayemuona, utatuambiaje sisi kwamba unamwogopa Mungu usiyemuona? Kwa hiyo huyu mtu pia kwenye kinywa chake atajikuta hatamki kila neno. Tulipokuwa tunajifunza habari za nguvu ya maneno, tuliainisha vitu vingi, yako maneno mema na maneno mabaya. Kwa atajikuta hata kama ameumizwa, si tu kwa sababu ya kutamani kupumua na kuachilia maumivu kwa aliyemuumiza, lakini atajua ya kwamba anapotamka neno baya kwa mtu, si tu kwamba anamuumiza yule mtu, lakini pia na yeye anatenda dhambi kwa Mungu wake anayempenda. Kwa atajikuta anajizuia. Lakini pia hata analolitenda, hata kuwa ni mtu wa kutenda kila kitu. Kuna mambo ambayo watu wote wanaweza wakayafanya, lakini wewe ukijua ya kwamba unatunza ushirika na mahusiano yako na Mungu, utajizuia, utayaacha. Si tu kwa sababu utaambiwa mshamba, si tu kwa sababu utachekwa na wadada wenzako ama na wakaka wenzako kwamba wewe ni mshamba kwa sababu ya ABC, lakini utatunza heshima yako na Mungu wako, ambayo mwisho wa siku ndiyo inayoleta heshima yako kwa mwenzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unalolinena, unalolitenda na unaloliwaza utavichuja sana, visije moja vikaharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa nini? Wewe kwako Mungu ni kipaumbele, ni namba moja, kwa sababu unampenda. Kwa hiyo utahakikisha kila unalolinena, kila unalolitenda, kila unaloliwaza unalifanya katika kona ya kumfurahisha Mungu wako, la kugusa moyo wa Mungu wako, la kumfanya Mungu wako apendezwe, la kumfanya Mungu wako afurahishwe na kile unachokiwaza, unachokinena na unachokitenda. Na mwisho wa siku mtu wa namna hii anajikuta ni mtu mwema. Kwa nini? Atafanya mambo kwa haki, kwa sababu anajua akifanya ubaya kwa watu maana yake pia anamkosea Mungu. Akiwaza ubaya kwa watu maanake anamkosea Mungu pia. Akitenda ubaya kwa watu maanake anamkosea Mungu pia. Kwa hiyo anatenda wema kwa watu ambao pia ndio unaotengeneza ushirika na mahusiano yake na Mungu kuwa bora. Sasa wakati watu wanafurahia uwepo wake, na Mungu pia anajivunia, kwa sababu ni mtu anayesimama kuboresha, kutengeneza, kuimarisha mahusiano na ushirika na Mungu wake. Nikuulize swali hili dogo, je, toka umeamka asubuhi umewaza nini? Toka umeamka asubuhi umetamka maneno gani?
Toka umeamka asubuhi umetenda matendo ya namna gani? Angalia toka umeamka asubuhi. Tulisoma kule kwa Warumi kwamba kuna watu wanapoamka asubuhi wanachokitenda sicho wanachokipenda. Wanachokisema sicho wanachokitaka. Kumejikuta ni mtu unayevuruga kule mtaani, ni mtu unayeumiza kwenye taasisi unakofanyia kazi, ni mtu unayevuruga kwenye ofisi mahali uliko. Hata saa zingine watu wakiwa na mazungumzo yao hawatamani wakupe nafasi, kwa sababu wakikuona wanasema amekuja, wananyamaza kimya. Kwa nini? Neno lolote likitamkwa mbele yako limeshachafuliwa, limeshaongezwa chumvi, limeshavuruga, limeshafanya kila aina ya ubaya. Kwa hiyo mtu anayempenda Mungu atahakikisha kila wakati anaboresha mahusiano na ushirika wake na Mungu, na kwa kadiri anavyofanya hivyo anakuwa mwema kwa watu. Jambo la tatu, tuhitimishe na jambo la tatu. Anasema utajuaje ndani yako kwamba moyo wako unampenda Mungu? Anasema kila wakati utatamani kufanya mambo yanayokuonyesha kwa Mungu wako kwamba ni namba moja. Kila unachokifanya utakifanya kwa kutaka kumtambulisha Mungu wako ni namba moja. Iwe ni kwenye mambo magumu unayoyapitia, Mungu kwanza. Iwe ni kwenye jambo ambalo unaona limechelewa kujibiwa, Mungu kwanza. Iwe ni kwenye maisha ya kwako, Mungu kwanza. Unapanda bodaboda, unajua kabisa anayeendesha ni huyu dereva wa bodaboda, lakini kabla hamjaanza safari, Mungu kwanza, ili aingilie kati, ahusike kwa lolote. Unaenda kufanya interview, Mungu kwanza. Unaenda kujifungua hospitalini, Mungu kwanza. Unaenda kupata matibabu, Mungu kwanza. Unaenda sokoni kununua kitu, Mungu kwanza. Unapotengeneza mazingira ya Mungu kwanza, ni ishara ya kwamba Mungu kwako ni kipaumbele. Na Mungu anapopewa nafasi hiyo, uwe na uhakika hata ruhusu hata punje moja ya nafasi ya kuache peke yako. Na ndio maana Musa anasema no, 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 uso wako usipoenda pamoja nasi usitutoe kwenda mahali popote. Alijua uso wa Mungu usipoenda pamoja naye hawezi akafika popote, na hasa akifika popote anaweza akakutana na ubaya. Kwa hiyo ishara inayoonyesha unampenda Mungu, kila unachokifanya ni Mungu kwanza. Unapoona unakula chakula huombi, unaenda safari unategemea akili zako, unaenda hospitalini unategemea uzoefu wako, unaenda shule unajua mimi nina akili. Manake kwako Mungu si kipaumbele. Kiwango cha asilimia za kumpenda Mungu zimepungua. Kwa hiyo huyu mtu atahakikisha kila analolifanya namba moja ni Mungu. Anampa nafasi ya kwanza, anampa kipaumbele, anampa hadhi na nafasi aliyo nayo. Hata akifanya jambo hatamani yeye aonekane kwamba ndiye aliyehusika. Ameomba mapepo yametoka, hasemi mimi ndo kiboko cha mapepo. Sifa na heshima zinamrudia Mungu. Kuna watu wamejifunza katika kile anachofundisha na kuhubiri, kimegusa na kubadilisha maisha ya watu. Haoni ya kwamba yeye ana uzoefu, amesoma shule fulani, amefika, ana hadhi fulani, yeye ni bingwa mbobezi kwenye hilo eneo, na ndio maana anaeleweka. Yeye anamtaja Mungu kwanza. Ni daktari bingwa specialisti wa magonjwa kadha wa kadha. Mgonjwa akisha kusimama akapona, anamrudishia Mungu sifa na utukufu. Ujue huyo mtu anampenda Mungu. Nimewahi kupata ushuhuda wa daktari mmoja ambaye alipoenda kufanya operation dada mmoja kwenye hiyo hospitali, anasema wamefanya vipimo vyote. Akamwambia yule dada, tafadhali, kwa namna ninavyoona ninajua sasa lazima tukufanyie operation. Kwa kamwandaa zile siku za kumwandaa, ilipofika siku anampeleka theater, wamemdunga ile sindano ya nusu kaputi, maanake sehemu zingine zile zimekufa kabisa, imebaki upande moja kichwani, na anaelewa kwa sababu alikuwa anamfanyia operation kwenye uzazi. Anasema yule daktari akamwambia, sikiliza binti, tunaenda kufanya operation. Akaambia, wewe unamwamini Mungu? Akasema ndio. Akasema sasa omba. Anasema yule daktari akiwa amevaa kabisa yale mavazi, akaenda kwenye kona kule kule theater. Anasema akapiga magoti akaanza kuomba. Akatumia dakika kadhaa kuomba. Anasema na mimi nikapata nguvu kwamba kumbe hata daktari anayekwenda kunifanyia operation anakuamini na kukutegemea Mungu. Kwa baada ya maombi akaendelea na ile operation, wakamaliza, wakafanya kila kitu. Kwa usifike mahali ukaanza kuhamisha imani kwamba huyu ni daktari bingwa, amewafanyia wamama wengi, nimesikia sifa zake. Hata kama ni bingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki, jifunze Mungu kwanza. Mungu wa mbinguni abariki sana. Leo itoshe kwa hapo.
Tutaendelea tena ikimpendeza Mungu siku ya Ijumaa. Tunaendelea na moyo unaompenda Mungu. Umebeba vitu gani? Nimekutajia leo vitu vitatu, nivitaje haraka haraka halafu uanze kutafuta simu yako mahali ilipo. Cha kwanza nimesema huyu mtu anayempenda Mungu atapenda kufanya mambo yanayompendeza Mungu, kuzishika amri, kuzitii, kuziishi na kuzifuata amri za Mungu. Lakini jambo la pili, anatamani kila wakati kuboresha mahusiano na ushirika wake na Mungu. Anatamani saa zote uwe bora. Kama watu walioko kwenye uchumba, saa zote anataka kupigiana simu, na wakipiga simu usiku ni kama tangazo la mtandao mmoja, anasema kata wewe, kata wewe, anajikuta mwisho wa siku chaja na simu imekatika na chaja imemalizika. Anataka kuboresha mahusiano. Lakini la tatu ni kila mtu anatamani kufanya yale yanayoonyesha Mungu ni namba moja, Mungu ni kipaumbele, Mungu ana hadhi kubwa na nafasi ya kipekee. Mambo hayo ni dalili ya kipimo. Kwa hiyo kama unataka, kwa wale wanaohitaji wenzi, anataka kuolewa ama kuoa mtu anayempenda Mungu, hivyo vinaweza vikawa vigezo vinavyojaza nyama zako kujua huyu mtu ni mtu sahihi ama ni yule anayesema niko tayari kubadilisha imani kwa ajili yako. Usije ukadanganyika. Mungu akubariki.
Amen, Mwalimu Wito.
Amen.
Mbona somo linakuwa tamu zaidi? Alafu muda ume